Sehemu ambapo tunakuletea historia mbalimbali za wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunamzungumzia Baba Levo. Jina lake kamili Revocatus Chiponda. Huyu ni mzaliwa wa Kigoma. Alizaliwa Juni 6 mwaka 1986. Huyu ni mwimbaji lakini ni mtunzi pia wa nyimbo hizi za Bongo Flava. Mbali na hayo, Baba Levo anafahamiana na wasanii wengi wa hapa nyumbani akiwemo msanii Diamond Platnumz, na wengi wanamuita ni chawa wake kwa sababu mara nyingi huandamana naye, lakini vile vile ni mchekeshaji maarufu hapa nyumbani Tanzania. Nani asiyemjua Baba Levo? Baba Levo alipenda sana sana akiwa na umri mdogo. Alianza kuimba pamoja na kuchekesha watu mashuleni pamoja na mitaani. Alimaliza elimu ya msingi mwaka 1997 na kujiunga shule ya sekondari ya Mwamsala mwaka 1998. Hata hivyo, alishindwa kuendelea na masomo yake kutokana na ugumu wa maisha na kuamua kujikita zaidi katika sanaa. Baba Levo alianza safari yake ya sanaa mwaka 2005 alipotoa wimbo wake wa kwanza uitwao Nimekuchoka. Tangu hapo akatoa nyinginezo kama Shusha, Mama la Mama, Noma Sana pamoja na Mimi ni Mimi. Baba Levo hajawahi kuogopa kusema ukweli au kukosoa mambo yasiyofaa katika jamii yake. Amekuwa akitoa maoni kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu siasa, uchumi, elimu, afya na haki za binadamu. Lakini pia amekuwa akikabiliana na watu wanaomkejeli katika mitandao ya kijamii, kumtukana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwajibu kwa ujasiri na ucheshi. Baba Levo anasema kuwa anafanya hivyo ili kuwafunza watu adabu na kuwahamasisha kuwa ubunifu wa kweli. Baba Levo amepata mafanikio makubwa katika sanaa yake ambayo yamemwezesha kupata pesa na umaarufu mkubwa. Mwaka 2015 Baba Levo alijikita zaidi katika masuala ya siasa ambapo aligombea udiwani huko Mwanga mjini na alifanikiwa kushinda kwa kishindo. Mwaka 2019 alihukumiwa kifungo cha miezi 5 kwa kosa la kumpiga askari wa usalama barabarani. Mwaka 2020 baada ya kutoka gerezani, Baba Levo alirudi kivingine, maana akatoa wimbo wa kupromote. Mwaka huo huo pia Baba Levo alirudi tena katika siasa na kugombea nafasi ile ile, lakini wakati huo alipigwa chini. 2021 alipata dili la shilingi milioni 100 kutoka kampuni ya Active Media ambayo ilimteua kuwa msemaji wao mkuu. Lakini alisema kuwa dili hilo ni la kihistoria na limemfanya aweze kuboresha maisha yake pamoja na familia yake. Baba Levo pia anapenda maisha ya kifahari, kwani Baba Levo anawashauri vijana wenye ndoto za kuwa wasanii au wachekeshaji kuwa wavumilivu, wabunifu na wa kweli katika kazi zao. Baada ya mafanikio hayo ya kuweza kupata dili hizo, Baba Levo pia baada ya kupigwa chini katika masuala mazima ya uchaguzi, akaona ajikite zaidi kwenye masuala ya muziki. Hapa anazungumzia burudani zaidi. Alirudi katika game ya muziki ambapo alikuwa anafanya promotion mbalimbali, ndipo Wasafi walipomuona kwamba ana kipaji, hakika anaweza kaitetea nafasi yake vizuri kabisa ya utangazaji. Mara baada ya kuaminiwa kuingia katika tasnia ya utangazaji, alikuja kufanya makosa ambapo alizungumza vitu ambavyo ni kinyume na sheria za uandishi wa habari na kusababisha chombo cha Wasafi Media kuweza kufungiwa kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo redio iliweza kurudi hewani. Baba Levo hakufukuzwa kazi, bali aliendelea kudumu katika nafasi yake ya utangazaji pale Wasafi FM. Lakini kwa awamu hiyo uongozi uliamua kumpeleka shule ili kujifunza vizuri maadili ya uandishi wa habari. Licha ya hivyo, Baba Levo amezaa na wanawake tofauti, ambapo inasemekana na watoto zaidi ya 6, japo kuna wengine anawakana na wakwake, wengine anawakubali. Anaishi na mtoto mmoja, lakini tusisahau Baba Levo ana mke na ana watoto, japokuwa mke wake ni nadra sana kumuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hiyo ndio historia ya Baba Levo ama Revocatus Chiponda. Mtazamaji.